Online TV.
Kijana wa miaka 25, 24, asizidi 26 awe ndani ya timu, ili atakapokuwa na miaka 50 aangalie nyuma aone, kuliko kutuweka sisi wote hapo ambao huko miaka 2050 kama tupo hai hoi, tupo hai lakini tupo hoi, tutakuwa tumekaa tumepumzika tu. Kwa hiyo tuweke watu ambao watakuwepo wakiwa bado wapo na nguvu katika mwaka 2050. Kwa hiyo mchakato huu tutawashirikisha vijana, sio tu kuwasikiliza, lakini hasa muwe sehemu ya mchakato wa kuandika dira ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini la tatu katika hilo, tutaendelea kupanua fursa za uchumi na kijamii kwa vijana kupitia uwekezaji. Njia pekee, yote haya tunazungumzia fursa, lakini muhimu sana tutengeneze fursa za kiuchumi na kijamii ili vijana wawe na shughuli za kufanya za kiuchumi. Hilo ni jambo la msingi sana, na kuna mtu hapa amezungumza vizuri kwamba vijana wanatumia mitandao vibaya, lakini kwa kweli tukiwapa shughuli za kiuchumi, shughuli za kijamii, mitandao hiyo wataitumia vizuri zaidi ili kueleza yale ambayo wanafanya. Kwa hivyo ni shughuli ambayo serikali tutaendelea kuishughulikia. Na la nne katika hilo, tutaendelea kuwekeza katika elimu, kwa sababu yote haya balozi ameelezea umuhimu wa maandalizi. Anasema fursa zipo, changamoto ni nini? Ni maandalizi, na namna nzuri ya kuandaa vijana na taifa kwa ujumla ni katika elimu. Tutaendelea kuwekeza katika elimu, na ndio maana mnafahamu katika kipindi hiki serikali imeratibu zoezi kubwa la kupitia upya sera yetu ya elimu na mitaala, na jinsi mitaala ilivyokaa tunaamini kwamba itaenda kuwa bora zaidi kuliko tunapotoka. Jambo la pili, nimezungumza hapa vijana na ujana. Kijana ni nani? Wakati mwingine tunajisahau. Sisi wanasaikolojia tunawatafsiri vijana kwenye maeneo matatu. Kijana hivi ambao mnafahamu, unahesabu tangu alipozaliwa mpaka leo na miaka mingapi, tunaita chronological age. Kwa hivyo youth with respect to your chronological age. Na hapa wengi wenu ni vijana, kwa sababu si mna umri mdogo. Kwa nchi yetu kijana maana yake miaka 18 mpaka 35, wewe ni kijana. UN 10 mpaka 24. Kwa wengi ni vijana hapa. Kwa hiyo mnafiti. Lakini la pili tunaangalia umri kwa kuzingatia biolojia ya mwili wako. Kwa hiyo unaweza kuwa kijana kwa umri wa kuishi, lakini biolojia ya mwili wako inatuambia ni mzee kweli kweli. Na kuna wengine kwa maana ya umri wa kuishi anaonekana mzee, lakini biolojia ya mwili wake ni kijana kweli kweli. Lakini ya tatu ni umri kwa kuangalia saikolojia na uwezo wa kiakili. Inawezekana kabisa kijana na miaka 25 lakini akili yake miaka 50 kubwa. Na hii tunaliona sana kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wa kwenye psychology wana they mature earlier, wanakomaa kiakili mapema kuliko watoto wa kiume. Na ni sababu kwa nini duniani watu wengi huwa wanaoa wanawake ambao ni wadogo kwa umri kuliko wao. Kwa sababu kijana miaka 25 ukimoa na binti miaka 25, miaka ya mwanzo lazima kusumbue sana, kwa sababu akili amekuzidi. Kwa sababu watoto wa kike wana mature intellectually earlier than men. Tunamwona Amina hapa, umri wake na mambo anayofanya ni makubwa sana kuliko umri wake wa kuishi. Watoto wa kike wamebarikiwa. Na watu tunasema watoto wa kike wana nguvu kwa kila sehemu. Kila sehemu mtoto wa kike tangu mbegu ya kike sio inaishi zaidi kuliko mbegu ya kiume. Si ndio ilivyo? Yaani mbegu za kiume zinakufa ndani ya miaka ndani ya masaa mangapi? Lakini mbegu ya kike ipo pale. Hata mbegu ili mbegu ya kiume iweze kuzalisha, inabidi to produce millions of sperms. You need only one egg. Lakini millions of sperms wanatafuta yai moja. Ukishatunga mimba, tunafahamu Mimba ya kike na mimba ya kiume. Mimba ya mtoto wa kike ina survive zaidi kuliko mimba ya mtoto wa kiume. Wakishazaliwa ile 0 to 5 years, watoto wa kiume wanakufa wengi zaidi kuliko wa kike. Tukienda shuleni, wanapoanza shule, watoto wa kike wanafanya vizuri zaidi kwenye earlier levels, pre-primary, primary mpaka sekondari. Changamoto inakuja baadaye, na sio changamoto ya kibiolojia, ni changamoto ya kidunia. Kwa hivyo watoto wa kike mnakwamia wapi? Mbona nguvu mnazo? Kwa kweli jinsi dunia ilivyoumbwa, mwanamke aliumbwa kuwa stronger kuliko, na ndio maana leo tuna rais wa kike wa kwanza tangu nchi ipate uhuru. Wote walifanya vizuri, lakini rais huyo anafanya vizuri sana, kweli si kweli? Kwa hiyo msidharau watoto wa kike, hawana sababu hata moja ya kuwa wanyonge, kwa sababu wana nguvu zote. Hili ni muhimu kweli. La pili, la tatu, nichangie kwenye yale ambayo wamesema wenzangu, na hii ndio namalizia. Kwanza, kijana lazima uwe na uelewe kwanza definition yako, tafsiri yako ya mafanikio ni nini? What is success to you? My success is not necessarily your success. Na hapa ndo tunapokwama. Watu wengi sana wanapambania mafanikio ya watu wengine, sio ya kwake. Nitawapeni mfano mmoja. Mimi nikisoma chuo kikuu nilikuwa nasoma na marafiki zangu fulani, wapo saa hizi tupo nao kwenye serikali. Mimi mafanikio yangu nikiwa chuo kikuu kama kijana ilikuwa ni kushiriki harakati. Yaani mimi kama pale Nkrumah kuna Professor Shivi anatoa mhadhara, nitaacha hata kipindi nitaenda kukaa mle ndani. Si kuna kitu gani kule mtaani, kuna vijana, nipo kule kwa vijana. Mwenzangu mmoja yeye alikuwa akipata boom, cha kwanza ni kutafuta kununua kiwanja. Kwa hivyo mpaka tunamaliza chuo kikuu ana viwanja kama 10 Dar es Salaam kwa kutumia boom. Kwa sababu mafanikio yake yeye alivyoweka ilikuwa ni kununua kiwanja, kupata fedha. Mimi mafanikio yangu nikienda kama sehemu, kama nikitoa sauti watu, nikatoa mchango wangu wa mawazo, kwangu ilikuwa ni mafanikio. So your success is not my success, and do not measure me on the basis of your success indicators, please. Kwa na kijana, kwa hiyo hatua ya kwanza ya mafanikio, tengeneza parameters za mafanikio yako ni nini. Vinginevyo utakuwa unakimbizana mafanikio ya kina Tofiki, ya Tuki hapa. Tuki yeye anavyoongeza investment kwake ni mafanikio. Na mimi kwa sasa kama waziri wa uwekezaji, jinsi ambavyo uwekezaji unaongezeka ndivyo ambavyo tunapeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, shikamoo. Leo nataka nikupe taarifa kwamba uwekezaji umeongezeka hivi. Kama waziri wa uwekezaji, hayo ni mafanikio yangu. Sasa wewe ukianza kukimbizana na mafanikio ya Tuki hapo utateseka sana. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Of course hapo ambao wote tunakuwa nayo ambao sio mafanikio, ni maisha. Uwe na uhakika wa kula, wa kulala na kuvaa. Hayo sio mafanikio, hayo ni kwamba ili uwe binadamu lazima uwe navyo. Sasa baada ya hapo tengeneza vigezo vya mafanikio yako na pigania hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba hilo ni muhimu. La pili ni swala ambalo ameongea Balozi Tegolani kwa uzoefu wa Korea, meritokrasia. Meritokrasia. Na hii nimeitengeneza mwenyewe hapo kwa sababu bado hatuna neno zuri la Kiswahili. Meritokrasia ni hiyo meritocracy. Swala la kuthamini maarifa, ujuzi, uwezo, bidii. Nikitaka kuuliza hapa, wangapi leo wamesoma gazeti? Waliosoma gazeti leo? Nyosha mikono. Gazeti kuna 1, 2, 3. Kwa sababu ubinadamu wako unaanza na una maarifa kiasi gani. Hiyo ndio inatutofautisha sisi na wanyama sasa. Kwamba una maarifa kiasi gani? Na mimi changamoto ambayo naiona kwa sasa, mojawapo kama sema na wengine, Ni vijana wetu kutokuwa na ari ya kutafuta maarifa, halafu wanajifanya wana maarifa. Ndio shida inapoanzia hapo. Yaani mtu maarifa hana wala hatafuti, halafu anajifanya ana maarifa. Haiwezekani. Kwa hiyo tutatengeneza taifa la namna gani? Taifa lazima hiyo anayezungumzia Togolani inaanza na merit, maarifa, ujuzi, uwezo, bidii katika kazi. Hilo ni meritocracy. Kwa hivyo vijana tutafute maarifa continuously.